Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati alkiram, ndugu zangu katika imani, vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuendelea na mada yetu ambayo ni ile ile tunawazungumzia maswahaba sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuilingania imani ya Kiislamu. Leo hii tutamzungumza, tutajifunza kupitia history, tarehe ya sahaba huyu Abu Dharr al-Ghifari. Huyu sahaba katika tarehe, watu wa tarehe wanazungumza kwamba ni miongoni mwa masahaba ambao waliingia katika Uislamu mapema kiutaratibu, kwamba wanazungumza ni mtu wa tano ama wa sita katika wale ambao walioingia katika Uislamu. Hivyo aliingia katika Uislamu mapema kabisa. Huyu bwana anakuja katika Maka kutoka katika Sahara, sehemu aliyokuwa akiishi huyu bwana. Sasa anaingia katika Maka katika hali ya kutokufahamika kwamba huyu ni mtumwa, msafiri au vipi. Sasa kuwepo kwake Maka pale, anasikiliza habari kutoka kwa Makuraishi, na huo Makuraishi wanamzungumza Mtume, habari za Mtume tu. Kwa hivyo kusikiliza huku na kule wanamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja sasa ndipo hapo Abu Dharr al-Ghifari anasogea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nimta sabah ya akhi al-arab. Mtume sallama anamjibu wa alayka salam ya akhahu. Baada ya kuwa amemsalimia Mtume, naye akamtakia amani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia Abu Dharr baada ya kusikia kauli hii, wa alayka salam ya akhahu, anamwambia anshidni bima taqul, hem basi jifunze hayo mashairi, niimbishe na mimi kutokana na hicho unachokizungumza. Mtume anamwambia ma huwa bisharin fa unshidaka walakinahu Qur'an karim. Hii si shairi, hii haya si mabete, haya si matunzi ya kimabete, haya si mashairi bwana ndugu yangu, bali hii ni Qur'ani al-Karim, Qur'ani tukufu. Abu Dharr anamwambia ikra alayya, nisomee basi. Mtume sallam anamsomea. Kisha baada ya hapo Abu Dharr anakaa kimya kabisa, utulivu, anasikiliza kile ambacho anasomewa. Na kwa namna hiyo haikuchukua muda mrefu, Abu Dharr akawa ameshahidia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Katika hali kama hii, Abu Dharr baada ya kuwa zashaingia katika Uislamu anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, amin shay'in ta'muruni bih, kuna kitu unaniamrisha baada ya kuwa nishaslimu sasa? Anamwambia Mtume sallama, ya Aba Dharr, tarjiu ila qaumika hatta yablugha amri, anambia utarejea katika watu wako, utarejea katika watu wako mpaka ikufikie jambo langu mimi, mpaka ije amri yangu mimi kwako. Akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammad sallama, walladhi nafsi biyadi la arju hatta usakha bilislam fi mal, zitarejea mimi mpaka nitangaze Uislamu. Na kweli Abu Dharr siku moja anaenda katika Masjid al-Haram, anasimama kwa ushujaa, kisha anashahidilia wazi wazi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Makuraishi wanasema vipi huyu? Hapo Makuraishi katika hali kama hili wakaghadhibika, wakakusanyika, huyu mtu vipi, namna gani, anajiamini nini? Wakaanza kumpiga wale Makuraishi, wakampiga Abu Dharr kipigo kizuri kabisa. Ndipo habari ikamfikia Abbas amma Rasulillah sallama, huyu ndugu yake na Mtume sallama Abbas ambaye ni ami yake na Mtume. Taiba anakuja anawaambia, ya maashara Quraish, ya watu wa Quraish, antum tujar tariqukum ala Ghifar wa hadha rajul min rijali yuhrid qawmu alaykum yaqta'u ala qawafilikum at-tariq. Huyu ni mtu ndugu zangu katika watu ambao wapo njiani na njia yenu nyinyi mnakwenda kufanya biashara, nyinyi wafanya biashara mnapita katika njia hiyo, ambao njia hiyo kabila lake huyu bwana li sehemu hiyo. Sasa endapo tumtamudhi huyu, mtampa adhabu, mtamtesa, watu wake hawatakubali. Bila shaka Watavamia pia usafiri wenu ndio wakati mnaenda kufanya biashara. Sasa maneno kama haya matamu kabisa, ndipo Makuraishi wakamwacha huru huyo Abu Dharr. Siku ya pili vile vile anakutana na wanawake wawili wana budia masanamu, kisha hapo hapo akafanya tashrihi kuwakataza wale wanawake. Warabu tena wale Makuraishi wakaja kumpiga yule Abu Dharr. Kwa hivyo hii ilikuwa ni tabia ya Abu Dharr, alikuwa ni ana ushujaa, na kama ambavyo inaelezwa katika watu wake alipokuwa huko Sahara, ambaye alikuwa ni mtu anafanya kupinga pinga kuabudia masanamu. Hii ni tabia yake ambayo alikuwa nayo Abu Dharr. Katika hali kama hii Mtume Muhammad sallama anamwamrisha amran qat'iyya, anamwambia rejea kwa watu wako ya Abu Dharr. Ndipo hapo Abu Dharr akarejea kwa watu wake, kabila lake, akapita masiku masiku mengi. Mtume Muhammad sallama muda huo yuko Madina tena, ameshahama kwenda Madina, ndipo anaona kwa umbali jeshi kubwa la watu wengi. Mtume sallama anapata na mshtuko, mara labda ni makafiri, lakini kusogea karibu ndipo anamuona Abu Dharr na kabila lake, bali na kabila la wenzake pia ambaye ni Ghifari na Aslam. Mtume Muhammad sallama anasema hapa Abu Dharr ni daa nzuri. Kwa hivyo Abu Dharr hakusifika tu kwa ushujaa, bali alisifika pia kwa maneno yake na hikima yake na namna ya kuwalingania watu katika Uislamu. Huyu ni Abu Dharr, ndugu zangu, al-Ghifari. Abu Dharr huyu ambaye ndiye aliyekuwa na mambo mengi katika Uislamu. Abu Dharr ambaye Mtume Muhammad sallama siku moja akamuuliza, ya Abu Dharr, kaifa anta idha adrakaka umara wa yastathiruna bil fai, vipi Abu Dharr siku moja ukaja kukutana na viongozi ambao wanaathirika sana kimali, kifedha na kadhalika. Abu Dharr anamwambia qaila idhan walladhi ba'athaka bilhaqqi la adribanna bisayfi, na kuapilia ya Rasulullah, nitawapiga mimi kwa upanga wangu. Mtume anamwambia afala adulluka ala khairin min dhalika, hivi nisikueleze wewe kheri ambayo ipo kuliko hiyo au kuliko hilo jambo ambalo utalifanya kwa watu. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu anamwambia isbir hatta talqani, anamwambia Abu Dharr, subiri, kuwa na uvumilivu mpaka utakapokutana na mimi vile vile. Subhanallah, limadha sa'alahu rasul hadha su'al bidhat al-umara wal mal? Vipi, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu akamuuliza swali hili? Hakuuliza maswali, akamuuliza swali, halikuwa na makusudio, na kama ambavyo alimweleza akampa nasaha hiyo kwamba amsubiri, asubirie, avumilie mpaka atakapokutana naye. Ni kwa sababu ndugu zangu, katika Abu Dharr alipata kuishi katika tawala ya Abu Bakar, tawala ya Umar, makhulafa, mpaka katika tawala ya Muawiya bin Abi Sufyan na Uthman bin Affan. Sasa kipindi hicho tawala ya Muawiya, batili ilikuwa imeenea, fitna, uovu. Viongozi walikuwa kazi yao ni kushughulika tu na maslahi yao wao. Sasa Abu Dharr siku moja anaenda Sham kwa Muawiya, alipokuwa anaishi anatawala huko Muawiya, anakuta hali kama ile. Abu Dharr kama tulivyofahamu mwanzo kwamba alikuwa ni mtu wa shujaa, haogopi kitu. Tayib, sasa anafika anaanza kumhoji Muawiya katika hali kama hiyo, hasira na ghadhab, lakini mara ndo anakumbuka ile kauli ya Mtume Muhammad sallama, afala adulluka ala khairi min dhalika isbir hatta talqani. Kisha baada ya hapo Abu Dharr anakuja chini kabisa, anakuwa ameishia kuzungumza kauli yake, bashir alkanizin alladhina yaknizuna adh-dhahab wal fidda, kwamba wabashiri wale wenye kukusanya kulimbikiza tu mali zao na fedha zao, hawa wabashirie kwa moto mkali ambao utawakuta siku ya Kiyama. Misdaqan, alikuwa akifanya iktibasi katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wale ambao Wanaweka khizana ya dhahabu fidda, na kisha hawavitoi hivi vitu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wabashirieni hao kwa adhabu iliyokuwa kali kabisa bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Abu Dharr katika hali kama hii anazungumza kauli hiyo kwa Muawiya. Muawiya anaandika barua kwa Uthman bin Affan kwamba Abu Dharr huku ni anafanya vurugu. Kisha Uthman bin Affan anaandika barua naye kumhitaji Muawiya. Anafika kwa Muawiya anamwambia Uthman, anafika kwa Uthman Abu Dharr, Uthman bin Affan anamwambia utaishi nami hapa pembeni. Akamwambia la hajata li min dunyakum, sina haja mimi na dunia yenu, sina haja na dunia yenu. Ndipo hapo naam, Abu Dharr akajitenga na utawala, akakataa kabisa kuwa katika uongozi, akakataa kabisa kuwa pamoja na viongozi, akajitenga akawa peke yake Abu Dharr tangu muda ule. Naam, huyu ni Abu Dharr. La hajata li min dunyakum, sina haja na dunia yenu. Huyu vipi, namna gani Abu Dharr katika kuthibitisha swala hili kweli ana haja na dunia, ana haja na fedha na mali. Na sio tunafahamu ndugu zangu, kama ambavyo ilivyo leo, mali, cheo ni vitu ambavyo ndivyo vinapiganiwa katika mujtamaa wetu wa watu, vinapiganiwa nchi zima, nchi zote wanapigania vitu kama hivi. Sasa Abu Dharr katika hali kama hii, siku moja anaambiwa bana, tukupe wewe katika uongozi, wewe unatawala nchi ya Iraki muda ule. Anawaambia lan tanalu bi min dunyakum, mimi mtanipata kwa dunia yenu, sitaki kitu kama hicho, sitaki kitu kama hicho. Abu Dharr subhanallah anakataa manzila yale, anakataa cheo kile, anakataa vile vitu na fedha na kadhalika ambavyo vipo katika ule utawala. Angalia watu hawa ndugu zangu ambao waliokuwa na imani thubuti. Sisi hatusemi kwamba watu wasipate vyeo au wasitafuti mali na fedha, lakini alakali kwamba wazitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazikimbize katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikukusanya tunakuweka katika khizana. Tayib, mtu akizitumia mali vizuri basi atakuwa amefaulu, zitampeleka pahala pema, zitampeleka pahala pazuri, utumizi mzuri wa mali. Tayib, kwa hivyo tukishindwa kuwa kama Abu Dharr kukataa fedha, manzi na cheo na kadhalika, basi alikali hivyo vitu tukivipata tuvitumie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja mwenzake mtu mmoja anamuona Abu Dharr amevaa nguo iliyoisha kwelikweli, imechoka. Anamwambia, ya akhi al-arab, kad raaituka qabla al-ayyam ma thawbain jadidain, nilikuona masiku aliyopita kidogo na nguo mbili zilizokuwa safi kabisa mpya. Naambia, ya akhi, ndugu yangu, nimempa ataitu man huwa bihajati minni biahwaj ilayhim minni. Anamwambia nimempa yule ambaye ana haja nazo kuliko mimi tayari. Anamwambia ya Abu Dharr, anta bihajatin ilayhim, wewe vile vile una haja hizo nguo. Taban kuna watu wakivaa mavazi inapelekea mpaka kufifia lile vazi, inaweza kuwa katika rangi ya njano inakuwa mpaka nyeupe tena, kutokana na wingi wa kushinda na lile vazi na kulivaa. Kwa hivyo Abu Dharr anaonekana katika mtizamo kama huo, anamwambia yule bwana, mimi sina haja na hichi kitu ambacho nilicho nacho sasa hivi, ndicho ambacho narizika nacho na ndicho ambacho kinanifaa, alhamdulillah, wala sina haja na vitu tofauti na hivi nilivyo navyo mimi. Kwa hivyo Abu Dharr ndipo alipomjibu hivyo, akamwambia laqad ataituhu ma man huwa ahwaju ilayhi minni. Sasa katika hali kama hiyo, ndugu zangu, yule bwana akamwambia wallahi innaka la muhtaji, wewe mwenyewe unahitaji vitu hivi. Abu Dharr anamwambia Allahumma ghufran innaka la muadhimu lidunya, wewe ndugu yangu unaadhimisha sana dunia. Alasta tara alayya hadhihi alqur'a, anamwambia hivi uone mimi hichi ili vazi ndo nalo mtoza mimi walia ukhra li salati aljumaa, nalo lingine la Swala Jumaa na vile vile vazi nalo vazi la swala ya Jumaa, wali anza ahlibuha, na vile vile mbuzi na mfugo wangu huu napata kukamua, napata maziwa, achana narkabu ana na kipando pia na kipando faihi afdalu mimma nahnu fi. Sasa neema gani ili uriziki nao kutokana kuliko neema hizi tulizo nazo? Neema gani unahitaji? Mungu atupe nini? Neema ndio hizi tunazo kwa vitu hivi ndugu zangu watu kuhitaji sadaqa ya Abu Dharr. Huyu ni Abu Dharr ndugu zangu, alikuwa ni mkweli katika umri wake, ndio mwisho kabla ya mauti yake. Siku moja anakaa na akieleza kwamba Ausani Khalil Sabe kipenzi aliniuzia kwa mambo masaba hayo, mambo saba anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema amarani bihubbi almasakin, aliniamrisha, alinihusia mimi kuwapenda maskini, wadanu minhu, na kuwasogelea, kuwa karibu nao. Wa amarani, jambo la pili hilo, an andhura ila man huwa duni, aliniamrisha pia akanieleza kwamba nimtizame yule ambaye yupo chini yangu. Tayib, jambo la tatu akaniambia wala andhuru ila man huwa fawqi, nisimtizame yule ambaye yupo juu yangu kiuwezo katika hali yoyote. Kisha vile vile akanieleza amarani alla asala ahadan shay'a, akaniamrisha kwamba nisimuombe yoyote chochote. Wa amarani an asila rahma, mtume huyu vile vile akaniamrisha niunganishe undugu. Wa amarani an aqula alhaq wa in kana murra, vile vile mtume huyu akaniamrisha nizungumze ukweli hata kama ikiwa ukweli ule una uchungu ndani yake. Vile vile wa amarani an la akhafa fillahi lawmata laim, akaniamrisha nisihofu yoyote katika mwenye kumpeleka dini ya Mwenyezi Mungu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nisihofu lawama ya mtu yoyote. Wa amarani an ukthira min la hawla wala quwwata illa billah, akanieleza mtume ili nikithirishe kutaja kauli hii la haula wala quwwata illa billah. Tabani ni mambo saba ndugu zangu, pia ni wajibu wetu kuwa nayo katika maisha yetu haya ambayo yalizungumzwa kwamba tuwapende maskini, lakini kuwa karibu nao, lakini pia tuwatizame wale ambao wapo chini yetu, tusiwatizame ambao wapo juu yetu kifedha, kimali, kihali na katika hali kama hiyo. Lakini vile vile tusiwe ni waombaji sana kwa watu mpaka tukakarahisha watu. Lakini vile vile ndugu zangu, tuwe ni wenye kuunganisha undugu, si wenye kufarikisha undugu. Tayib, vile vile ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kuzungumza ukweli hata kama ukiwa utachuma ule ukweli na kuubainisha ule ukweli. Tayib, vile vile ndugu zangu, tusihofu yoyote katika kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo inna Allaha ma'ahum ma alladhina attaqaw, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale wenye kumcha yeye na yupo na wale ambao wanahitaji msaada wake Mwenyezi Mungu. Na vile vile ndugu zangu, tukishirishe kuitaja kauli hii la haula wala quwwata illa billah kwa kuwa na yaqini na ukweli kutoka katika nafsi zetu kwamba sio kwa uwezo wetu wala sio kwa ujanja wetu sisi wala nguvu zetu labda katika vitu ambavyo tumeruzukiwa neema